Kuchaguliwa kwake. Hebu tupate picha kutoka mahakamani.
Interestingly, though, the respondents were able to file theirs yesterday. We had difficulty in filing, but we served them and they have no problem with the submissions. My Lord, we are ready to proceed. Yes, we also have a digest that we are not able to file, but they served us with theirs. They filed and served us with theirs yesterday. My Lord, we are ready to proceed with the appeal.
Let this on behalf of the third and fourth respondents, we did file an application this morning.
Just a minute, let's deal with the one matter. Yes, and
Yes, my Lord Chief Justice and Judge of the Supreme Court, we are taking what is in our view well considered objection to a number of affidavits as filed by the petitioner. But my Lord, we will await your direction on the same. But as it relates to these two specific affidavits, one by Professor Evans Kirosi and one by Professor Badru Kateregga, we are objecting, my Lord, and we make the plea that both affidavits be struck off the record for a number of reasons. The first one, my Lord, is that these affidavits were filed without leave of this court, and I think it will be unfortunate if parties, contrary to the timelines set by the court and agreed between the parties during the pre-trial, breach and abrogate those unfiled documents as they wish and when they wish. My lords, you will see that these affidavits were filed on 19th of November. More fundamentally, my lord, is that when the petitioner made the application for affidavit evidence, this court set very, very specific orders on how that affidavit evidence will be filed. My lord, if you look at paragraph 91 of your order, Roman 2, this is what you said as it relates to the appellant. The appellant will serve the respondent with additional evidence by way of affidavit, which they have done. Then Roman 3, you say that the respondent will respond to the additional evidence by way of affidavit, which we have done. Roman 4, the petition will be set down for hearing on a priority basis. That, according to your subsequent ruling, when we sought cross-examination of the petitioner, you told us, my lord, that that order is cast in stone, and you denied us the right to cross-examine. If you look at paragraph, I think it's, yes.
Mr. Nassir, just to clarify, when these affidavits came in on 19th, I called for the registry copy of the appeal.
Yes, my lord.
I called for a registry copy of the appeal.
Yes, my lord.
And I noticed that the registrar gave directions as to the timelines within which the affidavits were to be filed.
Yes.
What I have here is that it is only the appellant who filed the affidavit in response, I mean, in response to our order in that file on time.
All the other affidavits were filed out of time, including yours.
Which timelines, my lord, did we breach?
The orders given by the registrar. The orders given by the registrar required the parties to file the affidavits within a specified time.
Naam, mtazamaji, ni kesi hiyo ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud ambayo iliwasilishwa na somo yake Mohamed Abdi kuhusiana na kwamba vyeti vyake haviko sawa na ndio maana aweze kufutiliwa mbali. Hata hivyo, baada ya mahakama ya rufaa kufanya hivyo, mahakama hii ya upeo ilisema hapana, atulie. Hebu tuvuke kwake Cecilia Wakesho ambaye anafuatilia kesi hii, atueleze wamechukua pumziko fupi wakarudi, tunatarajia kufahamu yapi kutoka katika mahakama hii ya upeo. Kwako Cecilia.
Kwamba majaji.
Naam, kunradhi mtazamaji kwa hitilafu za mawimbi hizo, lakini punde Cecilia Wakesho akiwa sawa tutakuwa tunavuka kwake iweze kutuelezea. Kumbuka ni jopo hili la majaji watano mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga, naibu wa Philomena Mwilu na wale wenzao watatu kuweza kuisikiliza kesi hii baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya upeo kuweza kufutilia mbali kuchaguliwa kwake. Lakini hata hivyo mahakama ya upeo ikasema kiti kile kisitangazwe wazi hadi ajitetee. Cecilia amemakinika, hebu tuvuke kwake atueleze mengi zaidi. Cecilia, kwako.
Naam, shukran sana Lofty. Hapa ni katika mahakama ya upeo ulivyotaja, na hali ilivyo kwa sasa ni kwamba majaji wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga wameweza kuchukua mapumziko mafupi tu ili waweze kutathmini hoja ya awali ya wakili Tom Ojienda. Kumbuka ndiye wakili anayeongoza gavana wa Wajir Mohamed Abdi, ambaye alikuwa amepewa muda wa kuleta ushahidi kwenye mahakama hii kuonyesha kwamba vyeti vyake vya shahada ya digrii ni halali. Lakini kumbuka upande wa malalamishi ambao ni upande wa gavana wa kitambo wa kaunti ya Wajir unaoongozwa na wakili Abdullahi unasisitiza kwamba muda ulikuwa umetolewa wa kutoa ushahidi wowote, lakini iweje kwamba wanaleta ushahidi huo wakiwa wamechelewa kwenye mahakama hii? Na kwa hivyo ni malalamishi ambayo walikuwa wamewaleta awali kwenye mahakama hii, na kwa hivyo majaji hao wakaonelea ni vyema waende kwenye kikao pengine cha kuweza kujadili swala hilo, kuona je, wakubali ushahidi huo mpya. Kumbuka ni ushahidi ambao unajumuisha Chansela mkuu wa chuo kikuu cha Kampala na vile vile mwanafunzi wa chuo hicho, mashahidi wawili ambao watakuwa wakimtetea ama wakiweka bayana na kuwashawishi majaji kwamba vyeti vyake vya shahada hiyo ya digrii kutoka chuo kikuu cha Kampala ni halali. Kwa hivyo ndilo swala ambalo tunasubiri hapa kwa sasa. Wakati wote kutoka sasa majaji hao wataweza kuingia hapa kwenye mahakama hii, na pengine basi hapo ndio tutajua je, kesi hii itang'oa nanga rasmi leo hii ama itasukumwa hadi tarehe nyingine au hali itakuwa vipi. Lakini kumbuka, kwa niaba tu pengine ya mpenzi mtazamaji Lofty, ni kwamba hii ni kesi ambayo imemtoa kijasho chembamba gavana huyo wa kaunti ya Wajir, ambaye kesi hii ilikuwa imeanza kwenye mahakama kuu. Mahakama kuu ikashawishiwa na upande wa gavana wa kitambo kwamba gavana huyo hakuchaguliwa kihalali mwaka uliopita kwa msingi kwamba stakabadhi zake sio halali, hakuhitimu na shahada hiyo ya degree. Kisha wakaelekea tena kwenye mahakama ya rufaa. Vile vile mahakama hiyo ikaweza kuonekana ilishawishiwa, lakini gavana huyo akauliza nafasi kwenye mahakama hii ya upeo, akasema kwamba yeye anaona kwamba ambaye hajapewa fursa ya kutosha kuweza kushawishi ama kuwashawishi majaji kwamba yeye ako pale kwenye nafasi ile kihalali. Kwa hivyo ni swala ambalo pengine macho yote yatakuwa yanatazamia Lofty kuona pengine litageuka vipi, manake unavyojua linaathiri sio huyu gavana tu, lakini pia baadhi ya magavana wa kaunti zote 47. Lofty.
Wakesho, Gavana Mohamed Abdi amefika kileleni, manake kutoka mahakama kuu akakwenda ya upeo, sasa amefika juu. Iwapo pengine kesi itakwenda visivyo, kwamba kweli vyeti vyake havikuwa vinafaa, nafasi yake kurejea Wajir na kuongoza itakuwa wapi kwa tathmini yako?
Na Lofty, bila shaka iwapo Mahakama hii itaweza kumbuka sasa nafasi zake, nafikiria wanajaribu kutegemea ule ushahidi wake ambao sasa wameweza kuleta, kama nilivyotaja, ushahidi ambao sasa unatoka kutoka chuo kikuu cha Kampala ambao unahusisha chansela mkuu wa chuo hicho na vile vile mwanafunzi, ambao pengine iwapo ushahidi huu utakubalika, basi pengine anaweza akawa na nafasi nzuri ya kuweza kujitetea ama kuwa na ushahidi thabiti wa kuweza pengine kuweza kuweka mbele ya majaji hawa kesi yake. Lakini kumbuka Lofty, iwapo kesi hiyo itatupiliwa mbali ama pengine hoja hii itatupiliwa mbali, basi tutaweza kuona je, atasalia mamlakani ama pengine atakuwa mmoja wa magavana wa kwanza kuweza kung'atuliwa mamlakani. Lofty.
Shukran Cecilia.